And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Ehe. Wakati mzuri ndio huu hapa sasa. Huu ndio wakati wa kuwa. Nikwambie kitu, Beneficial ameongea masuala ya kutoka Arusha, kutoka wapi. Hivi unajua ukienda kijijini, wale ambao mmeshabahatika kupanda mabasi ya mkoani, tuendelee kuangaliana tu, najua sasa hivi utajifanya mabasi najua kuna zile I do fly. Bwana wewe ndege huijui. Wewe ngorika ya kwako. Likikunja likirudi mpaka mnafika, unashuka kwenye basi, vipi pole. Yaani hamna anayeshuka kwenye basi akamwambia welcome na nini, no. Unashuka kwenye basi pole. Na safari jamani. Ila huku nako mbali. Anayeshuka kwenye ndege ndo welcome, yeah. Watu wanaoshuka kwenye ndege, Shanila ametoka kwenye ndege amekuja kwenye show. Direct. Ameshuka kwenye ndege direct amekuja kwenye basi wewe. Unakuja na basi yetu unafika pale eti niende kwenye show hivi hivi. Kwanza ukifika tu pale utasema jamani huu vichaa hawaruhusiwi. Kwa nini msiwatoe? Kwa sababu utakuwa kwanza una vumbi fulani hivi ambalo halieleweki limetoka wapi. Alafu mimi kinachonifurahisha ukienda kijijini mtu anakusindikiza mpaka stendi, mnafika pale saa 10 hiyo mnakaa kaa pale mnazugazuga, muda basi linataka kuondoka ndo anaanza kuelezea uwasalimia kina nani. Na sasa uwasalimia huko nyumbani, ukifika waambie na shangazi. Kuna wengine wanaenda na hivi mpaka Morogoro. Huwa hawakwambii pale pale wakakuacha wakaondoka. Wanasubiria gasi hilo. Sasa sikiliza, waambie huku umetuacha wazima. Hey. Kwani usinisindikize kabla tukiwa njiani niambie, ukafanya ni aje tu. Now tunatoka kwa Beneficial, tunakuja kwa one of my best friends. Okay, nikimuua hivi atasema baadaye bifu litaendelea. Akinihamishia kwenye mtandao kule kwanza Insta wanachamba jamani. Wewe. Hivi unajua wazazi zamani walikuwa wanakuambia mama, bibi yako mama anakuambia wewe nitakulaani mimi. Unanisumbua nitakulaani mtoto gani wewe? Siku hizi wewe mama anakuangalia tunakwambia tukutane Insta. Unajikuta kidume tukutane Insta. Ah! Kumbe mama ndo mmiliki wa peji ya udaku. Kwa sababu hawa wamiliki wenyewe peji hizi wanajificha. Hujui ni ya nani, unaona tu udaku da. Kumbe ni mama yako. Umemkorofisha wewe, unashangaa mbona masiji yanatoka? Mbona vitu vyangu vinakuwa out tu? Nyie mnafikiri Mange anapataje habari? Mama zetu. AnamDM hide my ID. Hey, mama. Hide my ID kweli. So now, ladies and gentlemen, welcome my friend, this brother of mine nilikutana naye. Tulikuwa tujuani sana, nikajipendekeza kwa sababu ni star na yeye akajipendekeza kwa sababu mimi ni mjinga mwenzake. Mwisho wa siku tukawa marafiki, lakini sasa hivi anakuja kufanya ujinga wake hapa kwenye stage ya Cheka Tu. Join your hand together, show some love for this brother of mine. Anaitwa Jaymondy. Wewe. Huwa boke. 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 Ehe. Toa shout out, toa shout out, shout out. Ehe. Cavani. Huu ni star bwana, unampigaje nyimbo kama hiyo? Na ukinisema
Watu wako serious. Jamani, suti tu, suti tu. Jamani, sikuchekesha tu mpaka uvae suti. Angalia nywele zangu. Yaani ukiniona tu unacheka. Suti.
for what?
Nasoma ambayo nimeandaa. Hey. Mi video zangu nimezoea kuangalia Insta. Hii jamani, video kabla sijaipost ile, na create idea kwanza, Na shoot na edit, alafu na edit, na edit tena, alafu na kupostia. Usipocheka hiyo kesho na kutengenezea nyingine, na shoot na create na edit na kupostia, ndio ucheke. Na leo ukiona kitu hakichekeshi, kiedit baba. Sio mimi tena, itakuwa ni kazi yako mwenyewe. Hujacheka, hujui kuedit. Mnahema vizuri? Oksijeni ipo? Mgandamizo wa hewa mnaupata vizuri? Maana katika macomedians wote walikuja kuperform hapa na ambao wanakuja kuperform hapa, hakuna comedian mwenye pua kubwa kama mimi. Yeah, mimi na pua jamani, nimeshapitaga pale Morocco. Morocco pale taa zimewaka nyekundu, magari yakisimama mimi nikapita kwenye zebra. Namuona traffic mbele. Hebu mjue mnaonana na traffic. Traffic jamani, mimi wewe. Jamani, kwenye zebra tunasimamishwa. Nikaenda. Kaenda pale traffic akanicheki. Yaani traffic anazunguka paso. Akanicheki. Naomba leseni. Leseni for what traffic? Naomba leseni. Hicho ni chombo cha moto. Chombo cha moto. Pua chombo cha moto. Ni chombo cha moto hicho. No, alo, utalala ndani. Naomba leseni. Hivi umeshakamatwa na company ya traffic. Sio traffic, company ya traffic. Jioni, afande John, njoo mkague. Wakaja pale. Huyu binadamu, sio binadamu. Huyu binadamu bwana, huyu gari moshi hilo, huyu namuona anatoa moshi tangu kule. Huo moshi naosemea, unajua kulikuwa kuna mvua mvua, kuna baridi baridi fulani. Ile unavyohema kule kuna ile mvuko unatoka. Eti ule moshi kauone hapa makumbusho yuko nani Moroko kule. Namuona tangu makumbusho huyo. Jamani. Wakamaliza maliza pale, ikaisha. Nikaonekana binadamu. Kesho yake nikasema msinitanie insurance kukatia bima ya pua. Yeah. We, nipate ajali hii pua hii yenyewe tu. Hivi nimeshapata kuna kaka story kwamba ukianguka kanyama kakitoka wanachukua nyama wakalio wanaweka. Mmeshasikia story? Ehe. Pua yangu kilo 4 mama. Rrr, pua yote. Boda boda kule. Yaani sina misha makalio yote nakuja. Mwenye mpango kwa misha makalio kutoa pua ni nani? Hayupo. Yeah, yani hata unajua mimi Mungu aliyeniumba ni tofauti na binadamu. Unajua pua ni kiungo cha mwisho kuumbwa na binadamu. Trust me. Pua ni kiungo cha mwisho. Mimi yani Mungu alivyoniumba nitafuta binadamu mwingine. Sisi ni udongo. Mungu anakuumba mguu, mkono, afu anakuwa kwa malaika Gabriel unasubiri. Pua. Pua ni kiungo cha mwisho. Binadamu wenzangu wengine wote Mungu yani wote pua zao walikuwa wanarusha hivi. Tap, unaenda. Tap, unaenda. Yaani yangu akafanya hivi. Pata. Malaika Gabriel imempata. Rrr, paka yani ilikuwaga paka umu. Sema katika kubalance kwa Malaika Gabriel ikabalance basi ndio zikatokea kama kilo 4 fulani hivi. Yeah. Mnacheka tu ila. Sisi ni wana Dar es Salaam wote hapa, au sio? Wana Dar es Salaam wanajishaua. Yaani sijapata kuona. Mnajishaua nyinyi. Umeshakuta mtu mwenye ndugu yake mkoani yupo Dar, anavyoongea kwenye simu. Alo, alo mwanangu Jay. Upo nyumbani? Yupo Kigoma huyo mamake. Jay nipo Dar. Upo nyumbani? Hapana, ndio nafika nyumbani ila jana nilikuwa posta karibu na benki ya NBC. For what? Hali zenu za huko? Ni nzuri, tunapambana na joto la bahari.
Joto la bahari serious Sinza? Kweli? Joto la bahari Goba? Afu amjui, hao wanajishaua, hawajui kwamba Dar es Salaam imegawanyika sehemu hizi jamani mbili. Kuna Dar na Bongo. Kweli unajishaua unakaa Bongo? Dar example, Posta. That is Dar. Sikia hata jina Posta. Mikocheni. Yaani ukisikia hata jina lenyewe linakupa hata kwa nini ulitunga ile jina Mikocheni? Chains, chains, oh God, save. Ona. Oyster Bay, Oyster Bay, no, Oyster Bay, no, mayai, Oyster Bay, mayai. Yaani zinaendana endana, unapata test. Ukipata jina, I'm from Oyster Bay. Yeah, oh. Ilala. Sikia tu jina. Ilala, lala. Jina lenyewe usingizi. Unatoka hapa natokea Ilala. Ukipita hata Ilala kuna watu wao wanakuja fresh konda za Kariakoo. Watu usingizi tu kule. Manzese. Manzese, Manzese, Nzige, Nzige, Manzese. Oh, unaona? Sinza, Funza, si Sinza. Mwenge, Mwenge ni Mwenge. Mwenge ni Mwenge hivyo. Mwenge si ule lile limoto. Upepo ukipita hivi yenyewe yupo. Ukienda huku, huku, yana watu wa Mwenge hivyo. Akili zao, oh, fresh. Oh, fresh. Huku. Nenda kwenye mataa pale kaangalie. Oh, unaona? Oh. Alafu watu ni tofauti jamani. Watu wa Dar ni tofauti na wabongo tofauti. Mtu wa Mikocheni, mtu wa Mikocheni unapishana na mtu ananukia. Yaani wale ndio wanaopata joto la bahari. Yaani da wiki mbili tu unang'aa Sinza.
Sinza ungaye.
Jamani, Koi isingekuwa Mwarabu.
Limon Sky Sinza.
Da ni yani kidogo tu unang'aa. Wewe watu wanang'aa kule kando kando bahari kule. Alafu jamani, Kigamboni sio da. We sehemu gani mpaka kufika tu. Yaani mpaka kufika tu lazima watalishe maisha kwenye maji. What? Sio da kule, kule mkoani. Yeah, watu yani tofauti kabisa, tofauti kabisa. Yaani watu wa da na huku ni tofauti kabisa. Alafu walio washenzi wale. Samahani kama mpo hapa. Najua wote wa Bongo hapa. Hamna da. Watu wa da walivyo washenzi. Nazungumzia sana Manzese, Manzese soko jamani, Mbezi sio Mbezi Kimara. Mbezi huku huku kwenye maji bali bali huku.
Kwetu.
Watu tuelewane.
Kwetu.
Watu wako familia zao. Yaani wameshafanya huku kama national park. Sinza si Kinondoni, Kinondoni huko wapi? Mwenge Mwenge huko ni national park mama. Hivi serious unapata na nguvu ya kusukuma wigi hivi. Goba. I'm from Kimara, where? Mikocheni, I'm from Mikocheni, you know, Oyster Bay. In a sense, familia za kule washaona kama kuna national park. Daddy, I want to go national park. It may be daddy, I want that. Which national park? Caesar. Me and Tabata. Me, Daddy want Tabata. Yes, Tabata. That is the best animals. Yeah, amjua kupishana na cruisers zina viti juu watu wamekaa mtani kwenu. Wanawasabai huko mwenyewe wanawafanyia tour. Oh, don't worry, let's get to tour. Rrrr, na sasa bahati mbaya. Bahati mbaya. True story. Familia ya Da inakuja Bongo kufanya tour. Rrrr, mpaka Sinza, mara kwa mzungu kavuka barabara huyo kwenye chips. Daddy, daddy, see, see, there, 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 see, See elephant. Where? It's to the chips there. No, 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 no. Caesar. There's no elephant, my kid. Caesar's a buffalo only. Follow Johnny there. Naitwa Jaymondy.
Njoo, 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 njoo. Njoo. Kwanza Cavani ndio ujue mimi nilianzisha hii platform. Huwezi nisema ukatoka salama. Nenda ukakae. Nimesahau notes. Nenda ukakae. Cavani umenikumbusha kitu kizuri. Unajua zamani muziki ulikuwa ni muziki. Bongo Flava. Zamani ilikuwa inaitwa Bongo Flava. Sasa hivi hata itwe sijui nini. Sababu tunaimba kama wa South Africa, tunaimba kama wa Nigeria. It doesn't really make sense, eh? Zamani kwa Bongo Flava ni Bongo Flava. Kwanza mtu alikuwa akiimba muziki, anajiimba yeye kwanza. Mtu hapa nilipo mimi nipo kitandani. Sare zimeniweka matatani. Kupona tena sina mimi haiweze. Masela ndugu zangu ni yeye. Yeye binafsi. Siku hizi mtoto wa kiume amebadilika. Yaani sasa hivi Bongo Flava ni mipasho tu. Wana roll na mandinga ya baba, kushiba kwa mama, mtoto wa kiume. Zamani mwanamuziki akizinguliwa na msichana wake anakuja. Anasema mimi mwenzenu nasikitika sana, ametoroka. Nina nini? Mimi. Mimi. Sasa hivi mwanamuziki wa Bongo Flava anachekechwa kidogo na msichana tu anakuambia, I say tutaongea kesho. Wache wawane. Watoto wa kiume ndio wanafanya hiyo mipasho. Bongo Flava zamani bwana.
Nikupe nini ili niwe na wewe au majumba ya kifahari?
Zamani. Yaani muziki. Sasa hivi. Ila kweli Diamond tunakupenda, Alikiba tunakupenda, Dully Sykes naye bado upo.
Coming up after the break.
Yaani wote msibani tukaanza kucheka. Eti kwanza shule alikosomea, shule ya msingi Mwangoko, shule ya msingi. Kweli hiyo shule si unaona kabisa huyu jamaa singeishi muda mrefu. Yaani kwanza yani ni changamoto.
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Na cheka tu.